Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa mara nyingine tena kuiona siku ya leo. Amenipa afya, nguvu, ameniwezesha katika mambo mengi. Yeye ndiye anastahili kuinuliwa, Mungu aliye juu. Na wasalimu ndugu zangu, dada zangu katika Kristo. Mungu awabariki sana mahali popote mlipo. Tunaendeleza kazi ya Mungu kwa jinsi hii. Leo nina dakika chache sana za kuongea ya machache, lakini pia ni kuombe ndugu yangu au dada yangu, unapoona video usidharau kwa sababu tunafahamiana, usidharau kwa sababu jina langu nalijua. Cha msingi tu usikilize ujumbe, maana unaweza kukusaidia wewe au mtu mwingine. Kwa hiyo tusidharau maneno ya Mungu na tusijiwekee labda fulani lazima fulani awe ameviongea ndo vitakuwa na uzito fulani. Lakini neno la Mungu haitajalisha nani analiongea, lakini kama anaongea kweli, basi huyo mtu shikamana naye. Kama anaongea kulingana na misingi ya Biblia, basi huyo mtu shikamana naye, maana haongei maneno yake, anaongea maneno ya Mungu. Haleluya. Nawapenda sana. Mungu awabariki, awape furaha, amani na baraka tele katika mwaka mpya huu 2020. Leo somo letu linahusiana na neema ya Mungu. Somo lenyewe linasema neema ya Mungu yatutosha. Neema ya Mungu yatutosha. Neema ya Mungu yatutosha. Kuna maneno mengi, kuna neema, kuna Mungu na kuna kutosha. Lakini labda ningeanza na neno moja ambalo ni kichwa cha huu mstari, ni neno neema. Neema maana yake nini? Kwa uelewa wa haraka haraka, neema ni kama huruma, neema ni kama wema, neema ni kama baraka, neema pia ni kama ukarimu. Maana hivyo vyote vitu tunapata neno moja linaitwa neema. Neema maana yake upole wa Mungu kwa wasiostahili. Upole wa Mungu kwa wasiostahili. Baraka za Mungu kwa wasiostahili. Wema wa Mungu kwa wasiostahili. Ukarimu wa Mungu kwa wasiostahili. Hiyo ndo neema.
Ndugu yangu, hiyo ndo neema. Sasa basi, hapa tumeambiwa kwamba neema ya Mungu inatutosha. Neema ya Mungu inanitosha, neema ya Mungu inakutosha ndugu yangu ama dada yangu. Neema ya Mungu inatutosha. Labda kabla yote tungesoma Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Unasema hivi: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Hiyo ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 9. Unasema, tumerudia tena, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Hebu tusome andiko lingine ili hile hapa katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Unasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awa yeyote asije akajisifu. Ndugu yangu, neema ya Mungu inatutosha. Hatukuwa watu wenye sifa za kutetewa na Mungu, hatukuwa watu wenye vigezo ili Mungu atuchague tuwe watu wake. Lakini kwa wema wake, kwa upole wake, kwa hekima yake alituchagua, ingawa tulikuwa maskini, ingawa tulikuwa watu wa chini sana, lakini tukafanywa watu wenye thamani mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kuu sana. Neema ya Mungu inatutosha. Haijalishi wewe unapitia mambo mangapi, haijalishi wewe umekwama mara ngapi, haijalishi wewe unashindwa kupita, haijalishi wewe huna chochote katika maisha yako, lakini kama unaamini ulikombolewa, basi ujue wewe umeneemeka, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani mbele za Mungu kama watu aliowachagua yeye. Maana Mungu anatupenda kwa sababu alitujua kabla ya misingi ya dunia. Mungu alitukomboa kwa neema yake, si kulingana na sifa zetu nzuri, si kulingana kwa sababu sisi tulikuwa watu wanaomfaa. Hapana, alifanya kwa neema. Ina maana neema ni kutokuhesabu ubaya wa kitu chochote ili ukifanye kuwa chema. Ina maana wewe unaacha ile sura yake, unakipa sura nyingine ambayo hiyo sura itampendeza, itamfanya anukie marashi mazuri, itamfanya awe na harufu nzuri. Lakini tukichunguza mwanzoni, ilikuwa na sura mbaya. Hapo mwanzoni ilikuwa sio kama ilivyo leo. Ni kwamba Mungu mwenye rehema zake, yeye huwa hamchunguzi mtu kwa ubaya wake, kwa sababu anatujua wote ni wabaya, lakini anafanya kwa mapenzi yake kumchagua yule anayemtaka, si kulingana na sifa, si kulingana na uzuri, lakini ni kulingana na kile yeye anachokiona ndani yako. Maana anakiweka kabla wewe hujajijua kama utakuwepo duniani. Alikiweka kabla wewe hujazaliwa. Alikiweka kabla mimi sijakuona. Alikiweka kabla mama yako au mama yangu hajakuwepo. Lakini katika umilele ulikuwa umeshachaguliwa. Ulikuwa umeshachaguliwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu au ni binti ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumekombolewa kwa neema. Si kwa sababu tuna kazi nzuri, kwa sababu tuna magari au kwa sababu tuna majumba mazuri, lakini tumekombolewa kwa neema ya Mungu. Mungu hana faida katika kile tulicho nacho, lakini yeye anataka sisi tupate faida katika yale anayotuambia. Maana tuna uzima wa milele, kuna unyakuo. Hivyo vitu ni haki yetu, lakini kwa yule ambaye atashikamana na yale ambayo tunaambiwa katika maneno ya Mungu. Maana neno la Mungu linasema kweli ni neno lake, na tukishajua ili neno la Mungu, basi hiyo kweli yake ambayo ni neno itatuweka sisi kuwa huru. Uhuru si kufanya chochote unachokitaka, lakini kuwa huru ni kujua kwamba hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Kwa hiyo hiyo ndio kuwa huru, kwa sababu unapokuwa huru huwezi kufanya kibaya, kwa sababu unajua, na itakuwa sio sheria kwako. Kwa sababu unajua sio sheria, itakuwa automatically kwamba hili siwezi kufanya na hili naweza nikafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumekombolewa kwa neema. Na kama tumekombolewa kwa neema, tusijitaabishe kwamba sisi leo hatuna kazi au hatuna pesa, tukaenda mbali sana tukayaacha mapenzi ya Mungu. Maana kila kitu ni cha muda. Mapenzi ya Mungu, neema ya Mungu inatutosha. Kwa hiyo tuangalie kile alichokitenda pale msalabani ni kikuu kuliko kukosa kazi. Tuangalie kile alichokifanya pale msalabani ni kikuu kuliko ugonjwa ulio nao. Maana kuna wengine wagonjwa wa muda mrefu, kuna watu wametafuta kazi mpaka wamechoka, kuna watu wanahitaji hata ada ya shule hawana. Lakini katika mtazamo unamuona huyo mtu kwamba amepoteza dira, amepoteza mwelekeo, hamuamini tena Mungu kutokana na nini? Na shida alionayo. Lakini anasahau kwamba Mungu alifanya nini huko nyuma kwa ajili ya yeye kuwa mzima, kwa ajili ya yeye kupata afya, kwa ajili ya yeye kuendelea kuishi na kuwa na pumzi ndani yake. Maana unaweza ukaumwa, lakini unaweza ukaumwa kwa muda mrefu na usife, na mtu ambaye haumwi akafa na kuacha. Kwa hiyo kuumwa sio shida ya kukata tamaa, sio sababu ya kukata tamaa. Kukosa kazi sio sababu ya kupenya njia uache njia iliyo sahihi. Vyovyote vile unavyojua wewe katika hali ya kimwili, visikufanye wewe ujitenge na Mungu. Haleluya. Neema ya Mungu inakutosha. Mungu alikuchagua, si kwamba wewe ulikuwa mzuri, si kwamba wewe ulikuwa bora kuliko wengine, lakini kwa neema yake hakuchunguza tabia zako mbaya, akakuchagua leo uitwe mwana wake na binti yake. Kwa hiyo kila siku unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake, bila kuchunguza wewe ulicho. Maana wewe ni mbaya zaidi, mimi ni mbaya zaidi, lakini hakujali, hakuangalia ubaya wetu, lakini akatuita, njoeni twende kwake ili tuweze kupata uzima wa milele.
Haleluya. Ndugu zangu, neema ya Mungu inatutosha. Turudi katika maandiko matakatifu. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5, Wakorintho wa pili sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 21, mstari wa 21 unasema hivi: basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Sawa? Ni Mungu. Okay? Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa harabuni ya Roho mioyoni mwetu. Lakini mimi namuita Mungu awe shahidi juu ya roho yangu, ya kwamba kwa kuwahurumia sijafika Korinto, si kwamba kuna tawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu mnasimama. Tusome Wakorintho wa pili sura ya kwanza, sura ya kwanza, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 9 unasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Neno la Mungu linasema hatukuwa na sifa yoyote. Narudia tena, maana linasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu. Sisi asili yetu tulikuwa wana wa uasi, lakini Mungu kwa rehema zake na neema yake alifanya mpango wa wokovu. Na huo mpango wa wokovu, hiyo tunaweza kuita ni ukarimu wa Mungu kwetu sisi, ni wema wa Mungu kwetu sisi. Maana kama hakuna wema, Mungu asingetukomboa kabisa. Kama yeye sio mkarimu, Mungu asingefanya chochote, angetuacha hivyo hivyo. Lakini kwa ukarimu wa Mungu alifanya mpango wa wokovu ili mimi na wewe tukombolewe. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu anatupenda sana. Mungu anatuthamini sana. Mungu anatujali na Mungu anataka tufanye yale anayotuagiza. Anafurahi sana. Haleluya. Kwa hiyo tukisoma andiko la Tito anasemaje? Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi 14 unasema hivi, unasema Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi 14 unasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Haleluya. Mungu Alifanya mpango wa kutuokoa. Hiyo neema alitaka sisi tuwe miliki yake. Unajua, unapozaliwa katika dunia unakuwa una wazazi wako waliokuzaa, na lazima jina lako lichukue ubini fulani, kwamba mfano wewe ni tuseme Paulo. Paulo ndo jina lako. Wewe Paulo una mzazi wako au wazazi wako, na zaidi sana wanachukua jina la mzazi mwanamume, wanaweka ubini Paulo Peter. Mfano huo ni mfano tu, Paulo Peter. Kila mtu anaposikia jina lako ataelewa kwamba huyu Peter ndiye aliyekuzaa wewe, au Peter ni jina la ukoo, au Peter, yani sio Peter, ina maana Peter ni ubini, ubini wako wewe, na ubini sio wewe, ina maana unachukua ubini wa mtu mwingine, lakini wewe ndo Paulo. Kwa hiyo sisi tulikuwa wana wa uasi, lakini Mungu akataka kujifanyia sisi tuwe miliki yake. Na kuwa miliki ya Mungu inatakiwa ubadilike. Yaani moyo wa jiwe ulio ndani yako utoweke, uingie wanyama. Na hiyo kazi Mungu anaiweza kwa sababu yeye alituumba na anajua kila kitu na anajua namna gani anaweza kumbadilisha mtu. Kwa hiyo alituokoa kwa neema yake, si kulingana na uzuri wetu, lakini kulingana na mpango wake sisi baadaye tuje kuwa miliki yake. Akatusafisha na damu yake, akatufanya kuwa wana, tuondokane kuwa wana wa uasi, lakini tuje kwenye miliki yake. Kwa hiyo ni kwa neema sisi tumekombolewa. Neema ya Mungu inanitosha na inakutosha ndugu yangu, kwa sababu leo hata kama haijajalisha hali ulionayo, lakini wewe leo umeamka, umeona asubuhi na mpaka sasa ni usiku, bado wewe ni mzima. Wapo wengi waliotamani kuwa kama wewe, lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, neema ya Mungu inatutosha. Tusijilaumu katika kile tunachofeli nacho, tusijilaumu kwa kile tunachoshindwa kufikia, lakini tujue kwamba matatizo yangu nilionayo, matatizo yako ulionayo ni madogo kuliko yale ya ndugu yangu, kuliko yale ya dada yangu. Maana ukionyeshwa matatizo unaweza ukasema haya ya kwako sio matatizo. Ndio maana neno la Mungu linasema neema ya Mungu inakutosha. Mshukuru Mungu, kwa maana hata hivyo ulivyo kuna wengine wanatamani kuwa kama wewe. Sasa kama leo mimi natamani kuwa kama mwingine na mwingine anatamani kuwa kama mimi, ina maana tumechanganyikiwa, tumepotea. Cha msingi ni kuchunguza na kuelewa alichokifanya Mungu, mpango wa wokovu. Akashuka katika mwili ili kuja kutukomboa. Hilo linatosha na litakupa nguvu na furaha siku zote kuona kwamba hata kama unapitia mangapi, lakini bado Mungu anakuona. Na hiyo ndo neema. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Hapa kuna maswali ambayo nitayauliza. Mara nyingi watu wanajiuliza ya maswali. Swali la kwanza ni kwa nini watu hujidharau na kujiona wao ndo wa chini sana? Yaani kujiona mtu wa mwisho sana katika dunia hii.
Swali la pili ni kwa nini shida zetu tunaziona kubwa kuliko zote? Mara nyingi hivi vitu vimewatokea hata watumishi wa Mungu. Nitawapa mfano. Kabla ya kutoa mfano, tusome maandiko kulingana na haya maswali. Wakorinto wa pili sura ya 12, sura ya 12, sura ya 12, Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9 unasema hivi: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Haleluya. Mtume Paulo alikuwa na matatizo yake. Alikuwa na matatizo yake. Lakini katika matatizo hayo alimsihi Mungu hayo matatizo yamuondoke. Biblia imesema mara tatu amemsihi Mungu hayo matatizo yamuondoke. Lakini Mungu akamjibu Paulo, mtumishi wangu, neema yangu ya kutosha. Mimi Mungu najitukuza katika udhaifu wako. Ina maana katika kile unachokiona wewe ni mapungufu yako, kuna utukufu wa Mungu ndani yake. Kile unachokiona wewe ni chini kuliko wengine, hapo kuna utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukimtukuza Mungu katika hayo mapungufu yako, ndugu yangu, una neema kubwa sana. Haleluya. Ndugu yangu, utakuwa umenemeka sana, maana Mungu amejificha katika madhaifu. Madhaifu nilionayo, madhaifu ulionayo wewe. Usijione wewe ni wa mwisho. Usijione wewe hauwezi. Usijione kwamba wewe ndo yani wa chini sana. Lakini katika hilo unaloliona kwamba watu wanakudharau, wewe usijidharau, uone kwamba una thamani mbele za Mungu. Kwa hiyo katika kuona kwamba una thamani mbele za Mungu, huo ni utukufu kwa Mungu. Na hapo ndugu yangu, wewe umepata neema. Haleluya. Asante sana ndugu zangu. Naomba muangalie hii video kidogo tu ambayo nimeshare na nyie tena, ili tuweze kujuzana mawili matatu. Neno la Mungu li hai siku zote na litasimama milele na milele. Neno la Mungu halijawahi kudanganya, neno la Mungu halijawahi kubadilika, ni lile lile walioanza nalo wakina Ibrahimu, wengine na wengine mnawajua, mpaka leo neno la Mungu ni lile lile lisilobadilika. Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kubadilisha neno la Mungu. Neno la Mungu ni lile na tunapaswa kuliheshimu. Haleluya. Ndugu zangu, nawasalimia sana popote mlipo. Mungu awabariki. Fuateni ujumbe huu. Ya kesho yajua Mwenyezi Mungu. Tukijaliwa tena na tukipata nafasi kama hii, basi tutafanya kama Mungu atakavyotuongoza. Amen.